People were taking advantage of the uprising to feed in their personal interests. Like for instance, nimekwambia bunge watu wana settle scores.
Yeah.
Unaona? Mwingine ameiba pesa nyingi, anaona hapa hata ndio wacha hii nini ichomeke, wacha tuchome hii ofisi ndio sasa tuseme ilichomwa. You understand? Because that was what was happening in the county offices of some MPs and whatever. You remember? Vitu zilikuwa zinachomwa, but it wasn't kuchomwa. People were now just taking advantage of the situation.
Pia add evidence.
Yeah.
All corruption evidence.
So now, exactly. So now what was happening, instead
City Hall, kuna moto City Hall.
of, yeah, kulikuwa na unajua ulikuwa unajiuliza hizi moto zinatokea wapi na hata
Yes.
Yeah, yo.
watu hawajaenda huko, you know.
Kuko na moto 10 huko.
Moto ni
Okay.
Unajua, if you not take a stake, Kikuyu law courts
yeah. Kikuyu law courts.
Yes.
zilichomwa. Why?
Yes.
You know, for you to reconstruct a whole file, it inapeleka kesi nyuma sana, eh?
Yes.
And as much as we are digital, we are not completely digital.
Yes.
So what was happening after, where I said I was happy personally is, first, some of us had been telling the president, do something about this, do something, stop, don't do, yani we were the alternative voice in those spaces. And I've said this before, mumeona kuna mtu ameanza ku release ma screenshot za hiyo group yenye tulikuwa. If mimi nilikuwa mbaya venye walikuwa wanajaribu kunipaint the smear campaign, that how come hawaja release screenshot zangu za hiyo nini?